Karibu. Na hii ni simulizi nzuri kabisa, Nusu Siku Ndani ya Jeneza, sehemu ya pili, ilikoishia. Tukio zima lilionekana daladala ikipita Magomeni, ikakata kona kwenda hospitali na kupita hoteli ya Moroko hadi Mkwajuni. Nilimwona yule mzee akitoka kwenye daladala na kupitia kwenye kioo cha dereva mbele pale. Akavuka barabara na hata daladala haijasimama. Nilionekana nashuka natembea kwenda kuvuka barabara. Lile gari jekundu lilizuka tu pale pale jirani yangu na kunigonga. Sio kwamba limetokea kwenye no, yani pale pale limezuka ghafla tu. Sasa inaendelea. Nilijiona nilivyokuwa naweweseka nikijitetea mpaka nagongwa na kunyoshwa nyoshwa miguu na watu walikuja kumsaidia baada ya kugongwa, na kisha nikakata roho. Lile gari jekundu baada ya kunigonga liligeuka pale pale kurudi lilikotokea na tena kwa kasi, kisha likafutika, yani likayeyuka kabisa. Nilistuka sana, kumbe halikuwa gari halisi. Nikauliza, kwa hiyo ina maana kifo changu kilitengenezwa? Wale watu walicheka sana, lakini hawakujibu chochote kile kuhusu swali langu, ila mmoja akaniuliza, unataka kujua msiba wako ulivyo nyumbani kwako? Ndiyo, nionyeshe nione. Mmoja wao alisimama akaenda pembeni, kuna sehemu kulikuwa na boksi jeupe sana. Akaliminya hilo boksi na kwa ghafla kwenye screen pakatokea watu wengi sana. Wengine walikuwa wakilia na kuomboleza, wengine walikuwa wamelala chini. Ilikuwa kama vile wanaangalia, yaani ilikuwa kama vile ni picha live kabisa. Mpiga picha alitembeza kamera yake vizuri kabisa katika hilo tukio. Wakati mwingine aliwavuta waombolezaji mpaka karibu, ambapo niliweza kuwatambua kwa sura zao. Nilimtambua kaka yangu, nilimwona mzee mmoja hivi, ni jirani yetu yule, vijana mbalimbali wa mtaani. Bado nataka tuendelee kukuonyesha? Mmoja wa wale mashetani aliuliza. Nionyesheni mke wangu alivyo. Nionyesheni mke wangu nimuone. Nilisema huku macho yangu yakiwa bado kwenye skrini. Nikaona kamera hii ikitembea kutoka nje na kwenda mpaka ndani ya nyumba sebuleni kwangu. Mke wangu alikuwa akipepewa kwa sababu alipoteza fahamu kwa kulia. Chini ya skrini hiyo, wakati mke wangu akionekana, paliandikwa maneno haya: mke wa marehemu Emmanuel Muhuge Magende akipepewa baada ya kupoteza fahamu kufuatia kifo cha mumewe. Haya maneno yalikuwa yakitembea kutoka upande wa kulia kwenda kushoto, yani kama ilikuwa ni kama natazama taarifa habari kwenye TV hivi. Nikauliza, ina maana wote wanaokufa huwa wanabahatika kuona misiba yao ilivyo kule duniani? Ndiyo, lakini ni wale wanaokufa wakiwa upande wetu tu. Yule shetani mdogo akanijibu. Nikamuuliza, sijaelewa upande wenu ni upi na mwingine ni upi? Upande wetu ni kwa mkuu wetu, shetani mkuu mwenye mamlaka makubwa sana duniani. Na upande mwingine? Niliuliza ili nipate kufahamu. Cha ajabu, nilipouliza kuhusu upande mwingine, wote walinigeukia na kuniangalia kwa macho ya kutisha. Nikapeleka macho kwenye skrini, ilikuwa imeshazimwa tayari. Mtu mmoja akaja na kunishika mkono, akanivuta. Tukainuka na kuanza kutembea kuelekea kwenye mlango mmoja hivi. Hatua moja kabla ya kufikia mlango huo, mlango wenyewe ulifunguka na tukaingia humo, lakini tukakutana na mambo tofauti kabisa. Hali ya humo ndani ilikuwa ni ya kutisha. Kulikuwa kukiwaka moto kama vibatari na mwenge wa uhuru iwe zaidi ya 10 imepachikwa juu hivi. Alafu mlikuwa na moshi mzito ulionifanya nikohoe kupita kiasi, huku macho nayo yalianza kuniwasha. Tulikuwa tukitembea kuelekea sehemu nyingine. Mimi sikujua ni wapi tunaelekea. Na ghafla tukatokea kwenye uwanja mkubwa mle mle ndani. Katikati ya uwanja kuna watu waliokuwa wamekaa kwa kuuzunguka moto mkubwa sana, ambao katikati yake kulikuwa, yani katikati yake huo moto ulikuwa unawaka moto mkali kwa kufanya ta ta ta. Yule mtu alinipeleka kwa mwingine, yani alinipeleka kwa shetani mwingine miongoni mwa waliokaa chini, lakini alionekana kama ni mkubwa wao hivi au niseme bosi wao. Alinipokea na kunikaribisha niketi kwenye kiti kilichokuwa pembeni yake. Habari za jana bwana mdogo. Yule mtu alinisalimia, nikahamaki kwa kusema, mimi sijatoka Jehanamu, nimetoka duniani. Yule mtu alicheka kidogo na akasema, kwani hujui kwamba dunia yote ni Jehanamu? Nikamjibu, sio kweli. Niliposema sio kweli, akanyosha kidole kwa pembeni kwenye ule uwanja. Ikatokea skrini kubwa sana. Ni kubwa kweli, kubwa sana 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 sana. Yaani da, sijui nisemeje. Pale pale nikaona jua linazama, yani kuna kuchwa. Alafu watu wanatoka majumbani, wengine wanakwenda kuiba, wengine wanakwenda kuingia kwenye nyumba za wageni na kuzini. Niliona watu wengine wanaingia baa kunywa pombe na kulewa. Wengine wanapigana, wanauana. Niliona watu ambao mavazi yao yalionekana kuwa ni viongozi wa kidini. Walikuwa wakiingia kwenye nyumba za wageni, yani namaanisha guest, na kufanya zinaa. Hauwezi amini. Niliweza kuwaona askari polisi wa kila rushwa wakiua watu na kupola mamali. Nikaona wake za watu, waume za watu nao wakiwasaliti wenza wao, wakisaliti ndoa zao wazi wazi. Nikaona wachawi wakienda kuwaloga watu pasipokuwa na hatia. Kwa ufupi, niliona kila aina ya uovu. Yule shetani akaniuliza, je, umeiona dunia yako? Nikamjibu, ndio nimeiona. Akaniambia, je, pale sio jehanamu? Kusema kweli sio jehanamu, bali matendo ya binadamu ndiyo wanaiharibu dunia. Kwa hiyo dunia si jehanamu. Sisi huku ndiyo tunajua kwa sasa dunia ni jehanamu. Unajua kwa nini sisi tumeamua dunia kuita jehanamu? Aliuliza yule shetani, aliniuliza hilo swali. Si kwa sababu ya uovu wake? Si hilo tu, kuna lingine. Nikamuuliza yule shetani, lingine kama lipi? Aliniangalia kwa muda na kisha akasema hivi, mara nyingine tuna watuma vijana wetu duniani kwenda kupeleka uovu mpya, lakini wanaporudi wanatuletea uovu mkubwa zaidi na mpya unaofanywa na ubunifu wa hali ya juu kwa akili za wanadamu. Nikamuuliza yule shetani, mfano kama nini? Yule shetani akaniambia, mifano ipo mingi tu. Sisi huku hatukuwahi kujua kama kuna dini itaruhusu waumini wake kuwa mashoga, wakati vitabu wanavyovitumia kwenye nyumba zao za ibada tena wanavishika mikononi Jumapili vinakataza ushoga, lakini wao wanaruhusu ushoga, ila vitabu vinakataza. Pia sisi hatukuwahi kutuma uovu duniani kwa baba mzazi kumwingilia binti yake. Sisi huku hatukuwahi kutuma uovu duniani kuwa mume amchinje mkewe kisa wivu wa kimapenzi. Nilibaki namtumbulia macho, kwani aliyokuwa akiyasema kama ni kweli ibilisi hahusiki, basi wanadamu wamekuwa ni watu wabaya zaidi kuliko hata huyo ibilisi mwenyewe. Yule shetani akaendelea kusema kwamba imefika hatua sisi huku mnaotuita mashetani tunakuja duniani kupata uovu mpya unaotungwa na vichwa vya binadamu, lakini siku zimekaribia sana, haya mambo yote yatawekwa wazi na kila mtu atajua ninyi binadamu na sisi mashetani ni nani muovu wa kweli. Kusema kweli nilishangaa sana. Nikamuuliza yule shetani, nyinyi si ndio mnaoleta uovu duniani alafu wanadamu wanaochukua na kuufanyia kazi huo uovu? Yule shetani akanijibu, usikose kufuatilia sehemu ijayo